Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Asante kwa saizi wazima. Thank you very much. Asante sana. Thank you.
Naomba tupishe red carpet.
Hapa nimekaa sawa?
Okay. Napenda niwakaribishe sana sana sana. Kama mnavyojionea, tuna mazungumzo kidogo na Wema leo, kampuni ya Angel, kwa tunawakaribisha na hivi sasa tunapata nafasi ya kidogo kuweza kufanya kitu kizuri na Wema.
Wema, kuna lolote unataka kuzungumza?
Kama si nitazungumza hapa au nizungumze?
Utazungumza in conference, lakini now.
Yes. Oh, no, I think nitafanya conference and then kwa sababu ni kitu ambacho tunatakiwa kufanya and then baadaye nitazungumza.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nazungumzia kwa sasa kwanza.
Tukiwa
On Valentine.
Yes, sasa hivi nitasign, nitaongea and then tutazungumza baadaye.
Okay. Naomba ni ruhusu you can sign. You can sign. You can sign here. Yeah. Let's do it. Yeah.
Thank you very much. Asante. Pleasure's all mine. Okay.
Thank you.
Thank you very much.
It's yours. It's yours.
So, oh, this is mine. Thank you. So, I will say something, right? Of course, nilisema kwamba nataka kuonana nao niongee nao. Au sio sasa hivi?
Okay, wakati amemaliza kusaini mkataba, naomba Wema pamoja urudi nyuma kidogo, kuna kitu tunatakiwa tukifanye. And we are going to open the banner.
Oh, this one?
Yeah.
Yeah. Yes, you can move it.
I can't?
No, you have to slide it.
Okay.
Slide it. Okay. Now to Tunatangaza rasmi Wema ndiye brand ambassador wa nywele zetu za Angel Hair Collection. Hivyo sasa hivi Wema ndiye brand ambassador na amechukua nafasi hii ya pekee kabisa kwa sababu ndiye binti mrembo ambaye tumemwona anatufaa kwenye bidhaa zetu. Hivyo basi tunakupenda sana Wema. You are welcome. We love you and we need you a lot.
Thank you very much. Love you more.
Welcome to the family.
I love you so much. Asante sana. Asante sana. Oh, this is nice.
Oh yeah, definitely. Definitely have to do a ribbon for you.
Makofi mengi sana kwake brand ambassador wa Angels Hair. Amependeza uongo. She look nice.
What do I?
Oh, the other side.
Oh, it was supposed to be this way.
On the other side. Like this.
It's better?
Okay, kabla Wema hajazungumza chochote, ningetamani kwanza Wema afanye kitu tofauti kidogo kwa sababu leo amekuja na zawadi maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Alafu baada ya hapo tutapata kuzungumza naye. Hivyo nawaomba sana tumpatie nafasi Wema ili aweze kwenda moja kwa moja kwenye meza ya zawadi. Ameandaa zawadi hii kwa ajili ya wafanyakazi, kwa hiyo tunaomba sana ifahamike kwamba hii ni zawadi special kutoka kwa Wema kwa wafanyakazi wote. Kuonyesha ni jinsi gani anawajali wafanyakazi wote wa Angels kiwandani, anawapatia zawadi maalum kwa ajili yao. Models. Tunaomba space kidogo hapa. Watakuwa wanapita hapa. Anawapa zawadi kama kushukuru kwa kushirikiana kwa yale yote ambayo wanayafanya kwa ajili ya Angel. Sasa Wema anarudi moja kwa moja ili kuweza kutoa Zungumza na waandishi wa habari.
Sorry? Okay, the rest see. Sasa niongee na ndugu zangu. Kwanza habari zenu, mambo vipi? Wazima? Mnajisikiaje? Mimi leo najisikia furaha sana, sijui kuhusu nyinyi. Mnasikia raha? Mmenimisi na mimi niliwamisi pia. Habari zenu ndugu zangu?
Tuko sawa, Wema.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sitokuwa na mengi sana ya kuongea leo, lakini waga nikisema nitakuwa sina mengi, obviously nitaongea mengi mengi. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu waandishi wa habari. Nasemaga kila siku, most of the time mmekuwa mko na mimi kuanzia safari yangu ya umaarufu ilipoanza mpaka dakika hii. Hamjawahi kunichoka, hamjawahi kunikebehi. Tunazinguanaga, ups and downs zipo, lakini yote ni mipango ya Mungu. But today tuko hapa kwa sababu nimekuja ku sign endorsement yangu. Naweza kusema kwamba kwa mwaka huu ndio imekuwa endorsement yangu ya kwanza kwa mwaka huu wa 2020, na ni faraja yangu kubwa sana kufanya kazi na Angels Hair. And leo hii ndio nimetangazwa rasmi kwamba nitakuwa balozi wa Angels Hair. Kipindi cha nyuma kama miaka miwili imepita, nimekuwa na ups and downs nyingi sana. Nadhani wote tunajua I have been into vitu ambavyo kibinadamu vinakuwa vinaweza kumdemoralize mtu, lakini naweza kusema kwamba that much haijawahi kuniangusha. And today 2020 I stand strong and I am very happy kuwa brand ambassador wa Angels. Na most of the time waga nasemaga kwamba mimi watu wanakuja wanani approach sana kwa ajili ya endorsements, but kitu ambacho waga nakizingatia nikiwa nataka kutangaza bidhaa ni ubora wa bidhaa, na je, bidhaa itapendwa na watu, itafanya vizuri sokoni. And si tangazi tangazi tu just bidhaa, natangaza bidhaa ambazo ni the best, kwa sababu naamini kwamba na mimi pia ni the best. So the best waga wanawiana, tunaendana. Na kwangu mimi Angels Hair brand ni the best. So I'm very happy to be here, na tumesign mkataba mzuri na niko happy na mabosi wangu na wao wako happy, na nategemea tutafanya kazi nyingi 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 zaidi, kwa sababu tunahakikisha kwamba bidhaa zetu ni bora na watu watazipenda, na tutaendelea kutoa bidhaa bora na bora na bora mpaka hapo Mungu atakaposema basi. To Angels Hair, to Wema Sepetu, asanteni sana, sina mengi.
Kama kuna yoyote anatamani kuzungumza chochote kwa Wema au kumuuliza chochote, lakini kihusiane na nywele zetu tu, kihusiane na sisi tu.
Dada, ungemaliza kampuni afu tukauliza maswali ya jumla.
Okay, kwa niaba ya kampuni ya Angels, mimi napenda niseme tu ya kwamba Wema ameongea mengi na mpaka kufikia kuwa naye leo, sisi tu ni kwetu ni furaha. Kama alivyozungumza, bidhaa zetu ni bora na ndio maana amekubaliana na sisi kuweza kuwa brand ambassador. Kwa hiyo tunaomba mtarajie mengi sana kutoka kwa Angels Hair. Hivyo nawapenda sana, nawakaribisha sana na tunakupenda sana Wema. Karibu sana Angel.
Nawapenda zaidi.
Okay. Hatuna la ziada la kuzungumza, labda tungeruhusu mtu yoyote anayetamani kumuuliza chochote Wema.
Ni maswali general au maswali yanahusiana na hiyo brand yetu?
Maswali.
Brand yetu.
Sitaki. Mimi na swali linalohusiana na tungependa kujua mkataba labda ni wa muda gani?
Ni wa muda mrefu, hicho tu tunaweza kusema ni wa muda mrefu. Au unatamani ajibu yeye ama mimi? Okay.
Well, mkataba obviously ni wa muda mrefu kwa sababu siwezi kusema kwamba tutafanya mkataba alafu tutaacha kufanya kazi baada ya mkataba kuisha, kwa sababu nategemea kwamba hapa patakuwa ndo nyumbani. Na kwa kipindi kirefu nilikuwa nimekata nywele, nahisi baada ya kurudisha nywele sasa naanza kuvaa, ndo Angels wakaona kwamba wanafaa kunitumia mimi and nikisuka napendeza. Kwa hiyo mtaniona nikisuka muda mrefu na mkataba wangu ni muda mrefu, lakini for starters tumesaini mkataba kwanza wa mwaka mzima. Yeah, for starters ni mkataba wa mwaka mzima.
Swali. Sijui sauti yangu itafika huko. Wema, una mashabiki wengi sana sasa hivi, nafikiri baada ya muda mfupi wataona hili tukio ambalo limetokea leo.
Abe.
Watu wako wanaweza kuwa na wasiwasi baada ya Wema Sepetu kusaini mkataba na Angels, hivi tutamuona kweli kwenye kazi zingine? Unawaambia nini sasa hivi mashabiki zako ambao wataenda kukuona?
Lazima wanione kwenye kazi zingine, lakini tu zisizohusiana na brands za nywele. Lakini kazi zingine obviously wataniona as long as hainishiki huku. Au sio boss? Yes. Kwa hiyo kazi zingine watazidi kuniona. Na on top of that sijawahi kuacha kufanya kazi. Kazi zangu ni zile zile, lakini when it comes to endorsements na brand ambassadorship, basi nitachukua mkataba kama hauingiliani na Angels, kwa sababu mkataba wangu unanizuia kidogo. Siwezi leo mkaniona kwenye Angels, kesho mkaniona kwenye brand nyingine, na it doesn't work like that.
Okay. Wema Sepetu, hii ni deal yako ya kwanza mwaka 2020. Sasa inaleta sasa taswira gani kwenye maisha yako kwa ujumla ndani ya mwaka 2020? Kwa ujumla kibiashara, ki general, filamu na nini, inafungua vipi sasa mwaka kwa ujumla?
Asante kwa swali lako. Mwaka 2020 ulivyoanza, mimi mwenyewe tu nilishajiwekea kwamba mwaka 2020 itakuwa ni mwaka wangu wa kufocus sana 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 kwenye kazi, kwa sababu ni mwaka ambao nimeanza hauna matatizo mengi. Miaka hiyo miwili ambayo nimepita ilikuwa ni miaka fulani yenye misukosuko, lakini mwaka 2020 nimeanza very clean na nikaamua kusema kwamba you know what, sasa hivi I have a very clear mind, nitajikita sana kwenye kazi zangu, be it ni ubalozi, endorsements, kazi zangu za sanaa, kazi zangu za application. Na ndio maana sasa hivi mnaona kwenye application tumeirudisha iko vizuri zaidi and it's going to be doing better, kwa sababu nitakuwa nafanya kazi nyingi, tutakuwa tuna vipindi mbalimbali, nitakuwa naweka movies zangu, nina plans za kufanya movie kubwa na wasanii wakubwa this year. So 2020 to me is mwaka wa mafanikio, mwaka ambao nimeuanza vizuri na Angels wamenibariki kwa kuendeleza kuanza vizuri. Kuendeleza vizuri, sorry.
Kuna swali lingine kidogo Wema hapo.
Ndio.
Una marafiki wengi sana na tunatarajia leo tutaona timu yako. Kuna timu Wema, una marafiki zako wasanii wa filamu. Tutegemea leo utasindikizwa na hao watu. Lakini pia nikupe pole kwa msiba hivi karibuni. Ya, marafiki zako wako wapi? Na imekuwaje leo peke yako peke yako? Sio kawaida yako.
Sielewi ni kujibuje, but nahisi niko comfortable sana ku ride solo. Nahisi najikuta niko comfortable hivyo kwa wakati huu, sababu wanasema you never know, mtu wako wa karibu ndo kikulacho kinguoni mwako, ndugu yangu. Kwa hiyo nahisi niko comfortable ku ride solo. Tutaonekana pamoja pale when it's necessary. When it's necessary. Kila mtu afanye mambo yake, tukikutana tule bata kidogo, tucheke, tumalizane, tuachane hapo hapo. Lakini sio tena kuklingiana, huwezi jua mchawi wako ni nani. So yeah.
Madam, unahisi
Changamoto gani ambazo huwa zinakupata sana katika madili kama haya ya brand ambassador?
Sijawahi kukutana na changamoto zozote unless otherwise mambo ambayo waga yanatokeaga kwenye endorsements nyingi. Watu waga wanasemaga kwa nini Wema tumuone akitangaza sijui kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Unajua kila brand ina price, kila product ina price yake. Mimi ni brand ambayo na price yangu and na principles zangu. Tukiwa tumekutana kwenye meza tunaongea kuhusu mimi kutangaza bidhaa yako. First waga nazingatia bidhaa ambayo naenda kuitangaza ni bidhaa ambayo ni nzuri, itafanya vizuri kwenye market. And then the second thing, na kutangazia biashara yako, kuna kitu gani ambacho mimi nitafaidika mimi kama brand. Kwa hiyo tukikosana hapo, tukiwa hatujaelewana kwenye pesa, mimi nasemaga mimi no, I have a price and ukifika ile price yangu tutafanya kazi. Ukikidhi yale matakwa yangu tukawa tuko happy. It's a win-win situation when you're doing business. Boss awe happy na wewe pia employee were happy. So kwa Angels it was very easy sababu ilikuwa ni win-win situation. So yeah.
Nafikiri tumeanza kuzungumzia sasa mpaka ndani, tumetoka kwenye brand. Tunaweza tukaruhusiwa pia kuadd maswali ambayo yako nje na brand.
No, lakini yote yalikuwa yanahusiana na brand, yalikuwa yanagusa kidogo.
Kuna maswali ya timu Wema nimeyasikia. Samahani, lakini tunaweza tukauliza.
Inategemea, unaweza ukajibiwa lakini na usijibiwe.
Sawa. Ni miaka miwili imepita nyuma. Ulionekana una ukaribu sana na Diamond na ulikuwa karibu sana na kipindi Diamond anafungua media yake ya Wasafi Media, ilisemekana kwamba wewe utakuwa na kipindi pale, lakini baada ya Wasafi kuzinduliwa na vipindi kuanzishwa, tukaona Wema Sepetu tena hayupo pale na ukawa una tofauti tena na Diamond. Ukiangalia kwenye page yako ya Instagram umemunfollow Diamond na yeye pia akakuunfollow wewe. Kwa hiyo it means kwamba hamna connection. Sasa hivi nimekusikia unazungumzia masuala ya application kuamua kufungua, I mean kuweka vipindi mule. Ni kwa sababu Diamond hakukupa nafasi Wasafi Media ndio maana ukaamua kuweka vipindi vyako kwenye application yao?
Well, yes, ilikuwepo ni plan ambayo tulikuwa tunayo, na kipindi ambacho tulikuwa tunaenda kukirusha sio kipindi changu mimi peke yangu. Ni kipindi ambacho tulikuwa tunatakiwa kukirusha mimi pamoja na Zamaradi na Auntie. And nahisi Wasafi walikuwa bado hawajaanza kuwa stable kwenye kuanza ku shoot content na kila kitu. But then siku zinavyozidi kwenda watu wanakuwa na majukumu haya na hivyo, and then hatujawahi kutulia, kukaa kuna controversy baina ya Diamond na Zama na nini, vikawa vimetokea vitu vingi. Lakini mimi na Diamond sio kwamba mimi nimemunfollow, mimi sijawahi kumfollow Diamond. Hata wakati na date naye tulishamwaga kwamba hatufollowiani. So sijawahi kumunfollow na yeye, I mean sijawahi kumfollow na yeye pia hakuwahi kunifollow. Kwa hiyo iko hivyo and hatuna shida, mbona tunaongea, mbona washikaji?
Another question. Mwaka jana ulikuwa umefanya audition pale maeneo fulani hivi kwa ajili ya series yako ya Kalma.
Yes.
Kuna wadau wako ama wapenzi wako wanataka kufahamu mpangilio ama utaratibu wa series itaanza lini, maana mpaka sasa hivi inaonekana ni kimya sana.
Okay. Mpaka sasa hivi tumeshaanza kushoot na up to now tunatafuta, I mean tunaangalia tu ni kwa sababu hatujatangaza wapi tunaanza kui-air. Na most hizi, what is this, channels TV hizi ambazo zimefunguliwa wanakuwa wanasema kwamba budget hazijatoka na nini, kwa sababu mwaka ndo kwanza umeanza. This is only February. So ili kuendesha series lazima kuwe kuna budget ambayo at least unajua kabisa kwamba naenda kuiuza sehemu fulani. Lakini tuko kwenye hiyo process ya kutaka kui-air, lakini siko kwenye nafasi ya kui enclose, I mean, ya kuisema kwamba sasa hivi itaruka hapa itaruka kule, but tuna shoot na tunaendelea kushoot and eventually soon, obviously kitu hakiwezi kutokea babu buba sijui unanielewa, it takes time, na mkiwa mna shoot Pia mkiwa location, hata mkiwa mna shoot movie tu, it takes time. Na mimi waga nafanyaga movie zangu hata mwezi mzima because waga sipendi kufanya kitu and then kikaja kikaonekana ndivyo sivyo, and that's why movie zangu waga ni the best in the market. Na sitegemei kwamba karma iko na iko kwenye process na itaoneshwa na watu wakae mkao wa kula, kwa sababu nadhani itakuwa ni series ambayo ni nzuri kuliko series zote Tanzania. Yeah.
Okay, Wema, bila shaka afya ndo kila kitu na hakuna biashara bila afya. Afya ndio ina determine kila kitu kwenye maisha ya binadamu.
Ndio.
Na mwili wako siku hizi umeonekana kidogo ni mwembamba tofauti na awali watu walivyokuzoea, na imekuwa na maswali mengi sana. Na hivi karibuni kuna watu walikuwa wanakuattack sana Instagram na nini, kafikia pia kupata hasira. Huenda labda si wanakuattack kwa wabaya, lakini labda wanalia Wema ana tatizo gani? Hebu tuambie nini kipo ndani yako, na kama uko fit, hebu atoe wasiwasi na eleza kilichopo kabisa.
Mimi niko fit sana sana, siumwi kitu, sina ugonjwa wa aina yoyote. Mwili wangu mnaoona sasa hivi ni mwili ambao naupenda kuliko miili yangu yote nimeshaikuwa nayo. Watu walianza kunijua kama Miss Tanzania nikiwa na mwili huu huu. Then nikajaga nikafutuka, watu wakanizoea vile, wakaniambia umenenepa, umefanya nini, watu wakanizoea. Kwa hiyo ni mazoea tu, watafika point watazoea kwamba Wema wetu sasa hivi ameshakuwa kipotable, English figure on point, basi maisha yataendelea.
Wema, naongezea hapo, wakati ule ukiwa mnene watu wakakuita majina mengi, nadhani unajua, pamoja sijui na nyumbu na nini.
Yes.
So far una kilo ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nina kilo 65 na ndio ilikuwa ni target yangu kwa sababu mimi ni mrefu. Wakati nashiriki Miss Tanzania nakumbuka nilikuwa na kilo 59, lakini kwa sasa hivi nina kilo 65 na nategemea kwamba hata kama in the near future nikija nikashika mimba basi nisinenepe sana nikiwa na kilo 70, 80. Sawa. Sasa kipindi kile nilikuwa na kilo 109 jamani, ningekuwa tena vipi?
Tembo.
Ningekuwa tembo. So I'm very comfortable na nimesema hii sehemu nyingi sana na nitaendelea kusema. Kwa hiyo watu kama wanataka kuendelea kunidiss, wanidiss tu as long as I'm happy. Yani it starts with me. Kwa I'm happy nikivaa nguo na kuwa najiona niko okay. Yani ka English figure jamani raha.
Sana.
Wema, tuongezee hapo hapo kwamba yale majibizano yako na mashabiki zako, kuna comment niliona ukisema ulimjibu shabiki ukasema kwamba nina ukimwi sijui nini, unaliongeleaje hilo?
Unajua mashabiki sometimes wanakera. Kwa hiyo mtu anakuja kukuambia kwamba wewe una ugonjwa, wewe unaumwa wewe, si ajabu unakunywa vidonge vimekukataa. Kwa hiyo mtu kama unamjibu vipi? Na ukiniona nimejibu comment, ujue kwamba siku hiyo nimesoma. Na waga sina roho ngumu ya kusema kwamba nita reserve. Waga roho yangu ni nyepesi sana. Kwa hiyo most of the time waga nikipost na post afu naondoka, hata sisomi comment. Lakini ukiniona nimejibu, ujue kwamba siku hiyo nimekaa nimesoma na shabiki huyo alinikera. And ni sawa sana wale ambao unaposti mtoto anakuambia wewe kwako yuko wapi? Sio, unanielewa? Wanakera. Kwa hiyo nisiposti mtoto nikimpenda au nisifanye nini? So it agitates me. At the end of the day Wema ni binadamu, ana moyo, ana damu inazunguka, naumia, I have feelings. Mimi ni kama wewe na yule na nani, Mungu tu kaniwekea mkono wake, na kanyota kangu kameng'aa basi. Lakini mimi pia ni binadamu vile vile.
Yeah.
So yeah.
Hivi cha mwisho labda ni mazoezi ndo alikupunguza au ni nini ambacho ulitumia mpaka ukapungua?
Ni vitu vingi sana dada yangu, nilikuwa niko desperate maana nilikuwa naona hata inaniathiri kwenye career yangu. Nilikuwa nikifanya hata movie man, nguo ambazo nilikuwa niko comfortable nazo ni madera tu. Sasa hata Nollywood hapo ningefika. Kwa hiyo ilikuwa tu mimi determination yangu, nimekunywa madawa, nimefanya nini, everything. Nimejistarve, nimefanya diet ya kama mwaka na miezi kadhaa.
Je, unatamani kuendelea kupungua au wewe unaona mwili huo unatosha?
Nilikuwa nataka kufika kilo 65 na kilo 65 nimefika. So nikirise, nikifall, nikifika 62, nikipanda mpaka 70 sio mbaya kwa sababu sitokuwa nimeharibika sana.
Okay, asanteni sana. Na sasa hivi tunakwenda kumruhusu Wema kuwapatia zawadi wageni wote waliofika kiwandani kwetu, ili kila mmoja aweze kwenda kuijaribu product yetu. Kwa wale watoto wa kiume mtawapelekea wake zenu. Hauna mke basi utajua nini cha kufanya.
Before hatujaenda, tulitaka tujue sasa hivi labda shemeji yetu nani?
Wema
Okay.
Subiri, subiri kidogo Wema, tumetoa mic.
Unaona mambo yenu, mmesikia kuhusu mambo ya shemeji, mic zimewashwa.
Haya, mtaje sasa shemeji yako.
Shemeji yenu siwezi kumtaja. Kumtaja siwezi, lakini yupo. Siwezi kusema kwamba hayupo, yupo. Na ataendelea kubaki kwenye mabano mpaka pale Mungu atakapo sema sasa mtakuwa mko tayari kumjua. Lakini yupo na nampenda sana.
Na Wema, kwenye hilo swala la ushemeji, tumeona kwamba last time ulipata pia watu ambao walikupelekea kwenye hali ambayo haikuwa nzuri. Right now umempata mtu mwingine ambaye unasema yupo na is the future husband pia. Kwa upande wako wewe anakuaminisha vipi ya kwamba huyu atakuja kuwa ndo future husband kwa upande wako?
Ndugu yangu hata hawaaminishagi. Wewe live your life, enjoy it while it lasts.
Yes.
Yani chochote kinaweza kikatokea anytime. Tena kwa dunia yetu ya sasa hivi, anytime anything can happen. Na ndio maana nimeona ya kazi gani kwanza kumtangaza huyu, haya vimetokea vya kutokea, utamleta tena huyu. Yupo na nampenda, tunapendana in short. Lakini kumweka wazi siko tayari. Nyaku nyaku nako wengi sana.
Wema, ulishakuwa na limit labda ya umri kwamba baada ya kufikia umri fulani hivi nitaingia kwenye maisha ya familia kama mke wa mtu fulani?
Pale Mungu atakaponibariki, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sisi binadamu hatujuagi what the future holds.
Wema, speaking of shemeji, naomba niulize jambo. Una ukaribu gani na Danzak? Yaani uhusiano gani uliopo baina yako na Danzak?
Na Danzak ni rafiki yangu sana. Na tulianza kujuana wakati hatukujuana, mimi nimemjua tu, ameniandika, mimi nimeona tu wameniandika kwenye gazeti kwamba kuna rubani anataka kumuoa wewe. And tunakuja kukutana, it was mechi ya Taifa Stars walikuwa wanacheza. Akanambia nimefurahi because I'm a fan. Kwa hiyo na Danzak ni mtu ambaye yuko charming sana. Ni mcheshi. Huwezi amini hajawahi hata kunitamkia kwamba ananipenda. Ikawa tu kwamba ni magazeti wame nini, mimi nilisema tu kwamba I appreciate you kama star wa Bongo Movie. Walimuuliza hivyo akajibu hivyo, lakini si unajua magazeti yetu tena. Ndio ikawa whatever.
Okay. Hauoni ya kwamba labda anavyopost baby sweetheart na wewe pia unafanya hivyo?
Mimi kila mtu namuita baby. Yaani mimi kila mtu namuita baby. Kwa watu ambao wananijua, watu wangu wa karibu, mimi nitakuita baby, mimi mpaka mtengeneza kucha wangu namuita baby. Baby, sweetie, I'm just a darling like that. Kwa hiyo siwezi kustop my good charm nikasema kwamba eti just because namuita baby. What is baby? It's just a pet name. Unless otherwise nimekuita mume wangu au wewe umeniita mke wangu, then that's something else. Au mpenzi wangu, lakini my love, baby, sweetie, honey, mbona ni vitu vya kawaida sana.
Wacha we.
Okay, jamani, hivi sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye picha, alafu Wema atawapatia zawadi.
Mimi nahisi yes.
Nendeni naye, nendeni naye. Ya kwanza kabisa atapiga picha na mabosi. Staff. No, all the staff, all the staff. All the staff picture. Yeah.
Mabosi zangu
Oh, yeah.
Tayari tumemaliza?
Here.
Thank you very much.
Yeah. You give to her. Yes.
Okay. Is that Korean you're speaking? Oh my gosh, how did you learn it? I want to learn it too. I want to learn how to speak Korean. I know, definitely I will learn in time. I will learn in time.
Tunaomba waandishi wa dada msogee karibu.
Oya, nipige picha hapa na wewe. Wewe si ndo mpiga picha yangu?
Miss P, nakupokea, wait kidogo, nakupokea soon. Naitafuta 10 plus mara moja.
Unapopokea unaenda.
Uncle D.
Unaenda, wait kidogo.
Ni rekodi. Ni rekodi Uncle D.
Baby, kila kitu. Asante na wewe baby. Wanaume kwa ajili ya wake zenu.
Zawadi Zawadi ni wote, mnachukua wote.
Hatuna njaa. Kawapelekeni na zawadi.
Sijui
Vitu ndo kama hivi. Kuna girlfriend kwenye wake sawa.
Dada, sisi tuna rekodi kwa hatuwezi kuja huko.
Utakosa utamu kelele. Naomba mnapeana zawadi.
Oh, hii video, sorry.
Hatujaagiza chakula
Na ndo mfikishe kwa wale halali, sio mwapeleke nyumba ndogo, hapana.
Tunatoka nyumba ndogo.
Masai mshike hapa. Ehe, mnapeleka
Anapiga. Oya, naomba moja na wewe.
sawa baby, no problem. Ngoja tumalize. Oh, hii ni video. Hello, mambo, wapelekeni wake halali jamani, vimada hapana.
Mifuko nendeni mkalete bado wako wengi.
You,
Yaani mkapeleke kwa wake zenu eh? Nataka picha.
thank you baby yake. Thank you. Asante. Thank you baby. Asante.
Eh. Usiogope, unataka kuongea na wewe au?
Asante na wewe baby. Thank you baby. Oh, sure.
Mifuko mlete bado watu ni wengi, haiwezi kutosha. Maisha. Yeah, kuna ambao wanakosa. Eh. Kuna ambao wanakosa.
Love you more, sweetness. Thank you.
Mama, you call me every time I say.
Thank you. Eh?
When you say sweetness, it's my name.
Oh, that's your name?
Yeah. You must do it.
Thank you. Jamani, sisi Sasa mwapelekee wale halali, hamna kuwapelekea pimanya Masai.
Sasa mifuko ndo inaishia hapo. Ambao bado tunangoja ni wakalini.
Hapa tukasuke kama
Naomba ni wakalini.
No, Masai
Naomba ni wakalini.
sijui yani utapata tu.
Nyinyi watano.
Mwanangu na mimi
Aya, nitawaletea.
Another.
mwanangu, mbona zimeisha?
Wewe nataka piga picha yako mwana kwanza.
Wanaleta
Piga peke yako.
Zime nini?
Niweke pause. Niweke pause. Mpaka aje.
Baby, do you take a photo?
Oya Chidi. Naomba kwanza chukua nipige.
Umechelewa. Nenda.
Nasema mimi nipige.
Da Linda. Nataka nikapige naye. Sasa mimi nakupigia mimi.
Atashika ile ya nani? Ile
Hiyo hiyo ya kwako nashika. Hata hiyo yoyote hiyo, mpe ya kwako mwenyewe.
Leta nikupige picha. Kae pale.
Samani, naombeni msogee kidogo, Wema apige picha moja ambayo ameshika nywele.
Hii simu ya nani? Sije nikaondoka nayo.
Sogeni kidogo mpishe.
Hamna neno.
Eh? Bwana unipige picha kwanza. Bado. Taratibu wa nini wasubiri? Eh?
Baba. Chosha. Wote kupiga picha.
Ili atakutumia.
Nakuja kusaidia.
Yes, darling. Oh, baby. I love you more, sweetness. Huyo bwana. Okay. I don't have a good side. All of them are my good side. Thank you very much. I'm happy to be part of this family. Done? Sorry. Done? Done? Sasa nikushikie. Tumemaliza. Done? Okay. Asante.
Wewe acha hayo, bwana ataiba.
Thank you very much.
Sijui uliko wapi wakati Mungu anatupa sisi wengine urefu.